Mr. Speaker, nimeona my colleagues hapa leo kwa bunge wamejaribu kupinga Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuambia hii bunge wazi leo. Na chenye utasikia leo hapa ndio chenye iko. Mr. Speaker, sasa ndio Raila ako na wisdom kuliko siku zozote zile alizaliwa hii dunia. Unaona wakati kama huu ndio Raila ako na wisdom kubwa sana, Mr. Speaker. Na kama wewe ni mwanasiasa na unajua unataka kupiga siasa, tafuta Raila Amolo Odinga, kae karibu na yeye akunyunyizie wisdom. Because Mr. Speaker, ukiangalia hii nchi na vile hii nchi imekuwa, ukifuata historia hii nchi, kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, hao watu wanapinga Raila Amolo Odinga hata wangekuwa wamekufa. Kama ingekuwa Raila Amolo Odinga. Maana Raila Amolo Odinga ametoa vijana. Nimesikia rafiki yangu akisema ati Simba Arati achana na Raila. Nani amejenga Simba Arati? Si Raila Amolo Odinga ndiye ameshika Simba Arati, akampatia constituency hapa, akamkampenia, akampatia mpaka gavana Kisii. Si ni Raila Amolo Odinga? Sasa kama we ni mwananchi wa Kenya, kama unajua unataka kuishi Kenya kwa muda unayofaa, wacha kupingana na Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, siasa ya Kenya, hata wewe uko na baba yako. Si baba yako atoke nje kuja pigania demokrasia? Si mko na mababa? Si atoke nje kuja pigania demokrasia? Raila ameshang'ang'ana akapigana demokrasia, unaleta nyef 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 hapa. Saa hii kelele mnapiga hapa ilikuweko zamani? Haikukuwa, mlikuwa mnashikwa, mnakanyagwa, mnawekwa ndani. Saa hii you can speak anytime you want, what you want and freely unaongea sababu ya Raila Amolo Odinga. And that is democracy. Enda Uganda, enda Uganda, uone hata kama ni kunyamba ni shida. Enda hizi nchi zingine, but because of Raila Amolo Odinga, Gen Z wamepata hata hao ma Gen Z hiyo privilege walipata ya kuandamana. Hiyo platform imetengenezwa na nani? Hiyo platform ya kuandamana imetengenezwa na nani?
Hey,
Gen Z walipata platform ya kuandamana sababu ya Raila Amolo Odinga.
good Obiero bwa ai.
Sasa hivi wanapiga nyef nyef ati Raila amehijack nini yako?
Hey.
Si uende unegotiate huyo mtu alihijack huko.
Mandazi. Chapati. Kasirika.
So Mr. Speaker,
Ah, wewe hauna swali.
Mr. Speaker, in as much as unaweza taka kupinga siasa, ningependa kuelimisha wabunge kuwa siasa ya Kenya, Raila akitoka na kwambia ndugu yangu, utatafuta baba yako, utatafuta mama yako, utatafuta shangazi yako, hakuna mtu ambaye ataweza kukutetea vile Raila Amolo Odinga ametetea wananchi.
Enda address Raila. Eh. Ah, baba yangu hakutoka. Ai, baba yangu naye unadanganya. Baba yangu alikuwa mwerevu. Wenye alikuwa anapenda wanawake.
So Mr. Speaker, hata kama baba yako anatembea ni kiwete, hata kama mama yako ni kiwete, lakini alikulea, akakulisha, akakuzaa, Mr. Speaker, akakupatia muda, hiyo heshima unafaa kumpatia.
Eh.
The same way unafaa kupatia Raila heshima.
Eh. Good.
Amelea hii nchi kidemokrasia, amerisk maisha yake, amefanya nini yote kwa sababu tu ya wewe. Si lazima Raila kupatie pesa ndio uone amekutetea. Si lazima kupatie kazi ndio uone amekutetea. Si uone amekupatia school fee ndio uone amekutetea. Amerisk maisha yake akikutetea na ukakuwa mtu leo kwa sababu ya kisiasa. Some of us here are growing politically because of platform Raila amefanya nini? Amejenga multipartyism. Imeleta nani? Raila Amolo Odinga. So you can have many parties in this country because of him. Mr. Speaker, finally nikimaliza, just nikimaliza kwa mambo ya Babu Owino. Mr. Speaker, nataka kuambia wabunge wa hapa leo kuwa Mheshimiwa Babu Owino ni mwanasiasa, tena kijana hodari sana, lakini in as much as anataka kugrow kisiasa, asikuwe na mbio,
Good.
akwe polepole, atafute mawaidha kutoka kwetu, kutoka kwa wanasiasa wengine, alafu ajikuze polepole, lakini akuwa na mbio atapotea haraka sana.
Aulize Orengo.
Na mimi na marafiki zangu wale wanadanganya Babu Owino ati ametosha asimame presidency. Mr. Speaker, nakwambia hao watu wasidanganye Babu Owino. Babu Owino bado hajatosha kusimama president at the moment. Tumpatie ni muda, is a very vibrant politician. Tumuelimishe au tumpatie nafasi ya kuuliza maswali, akae na chini aangalie vile siasa inaenda, alafu wakati wake itaiva tu, itafika tu, na sisi tutampatia support ile na inayofaa. Lakini at the moment, Mr. Speaker, asijidanganye anaweza tengeneza chama yake, na kama anajua anaweza aresign kwa ODM leo. Akisha resign kwa ODM, akuje Embakasi East hapa na chama yake, asimame against ODM, tuone kama atawin. Akiwin tunajua yeye ni mtu, lakini kama bado tumkuze.
Tumkuze akwe kijana mzuri, akwe kijana shupavu na akwe na elimu ya kutosha za kisiasa. Na ningependa kumwomba huyo Babu Owino atafute mtu kama Raila Amolo Odinga ambaye amekomaa kisiasa. Unajua Mr. Speaker, hata kwenyu shago baba yako si ndio mlezi wako peke yako. Kuna mababu pale majirani ambao wanakukuza. The same way also it happens in politics. So anafaa kutafuta wanasiasa wengine wamkuze, wamwelimishe, hata kama mwanasiasa mzuri, lakini msimdanganye ati ametosha mboga sahi, sahi bado na bado ni mchanga sana Mr. Asante.
Songa songa. Time, Obiero time. Oh. Ah, usikasirike sana. Usikasirike sana Obiero.
Asante sana Mr. Speaker.
Cheka kidogo.
Umosi Jakababa 1 hour.
1 hour and a half.
Oh, naambia free nikiwa hapa Jacaranda. Raila ataende AU na ibiwe. Nafanya handshake huko kitu ya kwanza. Ati bado wewe uko Jacaranda piga mdomo sijui ati Raila kumbafu wewe. Naambia free na hata president kutoka 2032 after William Samoei Raila Amolo Odinga atafanya handshake na yeye.
Handshake na yeye. Good. Wapende wasipende.
Ati sasa watoto wadogo wanakuja sijui ati Raila amefanya, hata una hata adabu.
Mandazi, chapati.
Raila Odinga ndiye amefanya. Unaweza kuja Jacaranda uongee. Wakati wa Moi wako unaweza ongea. Na huyo Raila Amolo Odinga mmoja tu ndiye analeta katiba ili tunaongea. Mtu hata mwenye hajui kupanguza matako anakuja kuongea mambo Raila Amolo Odinga.
Ai, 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 rudia hapo, rudia hapo, rudia hapo. Ai, ajui kupanguza ng'oa.
So Mr. Speaker, nakwambia leo Honorable Raila Amolo Odinga ameibiwa mara 5 na amefanya handshake mara 4 na bado sasa Raila Amolo Odinga amefanya handshake Kenya mara 4. Sasa anatoka Kenya anaenda AU kufanya handshake huko. Baba, hata usikubali kuwin, lose. Fanya handshake, tupate kazi. Wewe mtu anakuja kupiga mdomo sijui Raila alifanya watu wakufa. Bwana, hapa duniani kuzaliwa ni bahati. Kukufa ni unaona nyinyi wenye uko hapa zote mtakufa. Kila mtu atakufa. Mimi mwanzo nitakufa. Raila atakufa. Ruto atakufa. Kila mtu atakufa, ni sanduku hapa. Ucheni kutupima akili. Sijui Raila matako wewe. Umekosa kuja kana kutusi Raila Amolo Odinga. Bwana Raila Amolo Odinga kama bado anapumua, anatembea, anaweza ongea, handshake lazima. Upende usipende. Ukiona Raila Amolo Odinga amekosa.